Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mgeni wetu ambaye umealikwa kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa la vijana la wilaya ya Liwale, katibu tawala wa wilaya, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambao miongoni mwenu ni wawezeshaji wa jukwaa hili la vijana, wawezeshaji waliopo mbele yetu, viongozi wa jukwaa la vijana wa wilaya, afisa vijana wa wilaya, maafisa maendeleo ya jamii waliopo hapa, waandishi wa habari, vijana ambao wanaunda jukwaa la Liwale, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uzinduzi wa jukwaa la vijana ni utekelezaji wa sera ya vijana ya mwaka 2007 na mpango wa taifa wa maendeleo unaolenga kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kijamii, kisiasa pia. Jukwaa la vijana lilizinduliwa kwa kufanya mkongamano ya vijana katika kata, tarafa na wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa la vijana linalenga kuwakutanisha vijana kama unavyoona leo hii wako hapa na wadau mbalimbali ili kujadili maendeleo yao, fursa zilizopo, changamoto zinazowakabili. Nafikiri baadhi ya changamoto wamekueleza, umezisikia, zinazohusiana na swala zima la polisi pamoja na njia bora za kuzitatua. Kwa hiyo wanakutana wanajadili masuala hayo. Jukwaa la vijana pia lilifanyika kwa mafanikio makubwa na kuhudhuria na washiriki kutoka maeneo mbalimbali. Leo umeitwa hapa kuzindua, lakini mchakato tulianza siku nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 10 mwezi wa 4 tulifanya jukwaa la vijana ambalo pamoja na mambo mengine tuliteua viongozi wa jukwaa la vijana kwa wilaya yetu ya Liwale. Viongozi ambao walichaguliwa kwenye kongamano hilo ambalo tulifanya tarehe 10 mwezi wa 4 2026 ni kama wafuatao. Kwanza alichaguliwa mwenyekiti wa vijana ambaye anaitwa Chande, naomba usimame mgeni rasmi aweze kuona. Mheshimiwa mwenyekiti yule ndio mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yule ndio mwenyekiti wa jukwaa la vijana wa wilaya ya Liwale. Pia aliteuliwa katibu wa jukwaa la vijana kwa wilaya ya Liwale ambaye ni ndugu Abdalla Likunja. Naomba usimame mheshimiwa aweze kuona na wajumbe waweze kuona. Mheshimiwa huyo ni katibu wa jukwaa la vijana. Kwa hiyo tumepata uongozi mkuu wa jukwaa la vijana kwa wilaya ya Liwale. Tuna mwenyekiti, tuna katibu ambao vijana kama wana hoja zao watawasilisha kwake, na tutafanya makongamano haya. Haya makongamano yatakuwa ni endelevu. Leo unazindua, siku zinazozidi kusonga mbele tutaendelea kulifanyia kazi. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Liwale, kwa siku hizo za nyuma hadi tunafikia leo tulikuwa na wawezeshaji mbalimbali ambao walitekeleza hili jambo letu. Tulikuwa na mshauri wa jeshi la akiba, nafikiri umemkuta leo pia alikuwa na mada yake hapa. Maafisa maendeleo ya jamii ndugu yangu James yuko pale, alikuwa mwezeshaji mkubwa sana. Lakini tulikuwa na afisa mipango wa wilaya, naye pia ni mwezeshaji. Tulikuwa na afisa vijana ndugu Makange alikuwa mwezeshaji. Tulikuwa na afisa ustawi wa jamii aliwezesha. Tulikuwa na afisa habari alitueleza mambo ya itifaki mbalimbali. Lakini tulikuwa na kamanda wa TAKUKURU ambaye nafikiri amemaliza muda mfupi uliopita kuwasilisha mada zake. Ndugu mgeni rasmi, kwenye kikao tulichofanya tarehe 10 mwezi wa 4 2026, jumla ya washiriki 345 walishiriki kwenye kikao hicho, kwenye hilo kongamano. Miongoni mwao wanawake walikuwa 125 na wanaume 220. Ushiriki huu, ndugu mgeni rasmi, unaonyesha mwitikio mzuri wa vijana katika kushiriki shughuli zinazohusu maendeleo yao. Vijana wako tayari kwa maendeleo ya Liwale, wana changamoto tutazieleza na wataona namna gani tuweze kuzitatua ili tuende mstari mmoja.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la vijana, jukwaa hili la vijana ni kuwakumbusha vijana ili waweze kubadilishana mawazo na uzoefu, kutoa elimu kuhusu fursa mbalimbali zilizopo. Kama tunavyozungumza, kuna fursa mbalimbali zitaelezwa, mada zinazokuja huko mbele, na wawezeshaji wako tayari watazieleza, tutajadiliana kwa pamoja. Lakini pia kuwahamasisha vijana kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Nafikiri mshauri wetu wa mgambo ametaja mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa tushiriki. Kujadili changamoto zinazowakabili vijana kama baadhi tulizojadili kutokana na mada ya TAKUKURU na kuweka mikakati. Kwa hiyo tunapokutana tunajadili na tunaweka mikakati ya kutatua hizo changamoto. Lakini pia lengo la jukwaa hili la vijana ni kukuza mshikamano na ushirikiano kati ya vijana na wadau wote wa maendeleo. Tunapozungumzia wadau wote wa maendeleo ni kama baadhi sisi tuliopo mbele yako. Ndugu mgeni rasmi, mada ambazo zinawasilishwa katika uzinduzi wa jukwaa la vijana ni kama zifuatazo. Kwanza, historia na falsafa ya Mwenge wa Uhuru ambayo mshauri wa mgambo mshauri wa Jeshi la Akiba alishatuambia. Lakini pia kufufua moyo wa kujitolea na uzalendo, mada hizo zinafundishwa, uadilifu na uwajibikaji. Lakini tunawapa pia kusema vijana ni damu ya moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna janga la ukimwi na VVU. Kwa hiyo pia elimu hiyo ya kujikinga na virusi vya ukimwi tunaitoa kwao ili ile mikakati tunayojiwekea tuweze kuifanikisha. Lakini pia tuna fursa za kiuchumi ambazo ziko ndani ya wilaya ya Liwale na nje ya Liwale. Hizo ni mada pia tutazijadili. Pia ukatili wa kijinsia ni kama ile ilizungumza, mtu amefanyiwa vitendo vichafu, tutajadili hizo mada. Lakini pia malezi na afya ya akili ni janga kuu sasa hivi dunia nzima. Swala la afya ya akili imekuwa ni changamoto kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye vikao vya siku za nyuma tukiachana na leo, vijana waliibua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili kwenye yale majukwaa. Miongoni mwa changamoto ambazo waliibua vijana hawa ni pamoja na ukosefu wa ajira yenye staha kwa vijana. Wana ukosefu wa ajira. Tunao vijana wengi hapa, lakini vijana wengi hawana ajira rasmi. Kwa kifupi, hilo ni changamoto ambayo vijana hao waliopo mbele yako na wengine kutoka wilaya ya Liwale zinawakumba. Lakini pia ukosefu wa mafunzo na elimu ya ufundi. Walio wengi hawana mafunzo na elimu ya ufundi. Nafikiri ni kitu ambacho pia vijana wa wilaya hii ya Liwale wana changamoto nacho. Jambo jingine, vijana kutoshirikishwa katika ngazi za maamuzi. Vijana wengi hawashirikishwi kwenye ngazi za maamuzi, huwa wanapewa tu tekeleza hiki bila wao kushiriki, nao wakawa na maamuzi. Hizo pia ni changamoto zinawasibu vijana wetu wa wilaya ya Liwale. Lakini pia changamoto nyingine ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kuna shida hiyo kama tulivyozungumza pale, amezungumza mwezeshaji aliyopita, rushwa za ngono na vitu vingine. Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia unawakumba pia vijana hawa ambao wako hapa. Pia ukosefu wa mawasiliano na ufuatiliaji wa shughuli za vijana. Kuna shughuli mbalimbali za vijana zinafanyika, lakini mawasiliano wanashindwa na pia ufuatiliaji hatuwezi kuzipata. Wana shughuli wanazifanya, lakini hakuna anayejua, anayetambua shughuli gani wanazifanya. Hakuna mawasiliano. Kwa mfano, wanaweza kuwa wanafanya shughuli fulani ya uchumi, wanakosa soko. Hakuna mawasiliano ya kuwezesha kupata soko kile ambacho wanakifanya hawa vijana wetu. Lakini pia mikopo inayotolewa haitoshelezi mahitaji ya vijana. Sasa hivi wanatarajia mikopo kutoka halmashauri. Halmashauri ile mikopo inatokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo makusanyo yanapopungua pia mtaji hautoshi kwa vijana. Tunao vijana wengi wana mawazo mazuri, lakini mikopo inayotolewa haitoshelezi kwao kwa sababu pesa tulizonazo pia hazitoshelezi kukidhi mahitaji yao ambayo ya wanasibu hawa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana kwenye vikao hivyo vilivyopita waliweka mikakati ifuatayo katika kutatua changamoto hizo. Ya kwanza, upatikanaji wa mitaji ya kukuza uchumi kwa vijana. Wameomba wapatiwe mitaji. Ndo shida yao kubwa. Wakipewa mitaji, tukiwaita, hata vile vishawishi ambavyo vimezungumzwa hapa, hawatapata vishawishi vile ambavyo vinawaletea kuleta athari kubwa kwa taifa letu. Jambo la pili, mikakati mingine, serikali kukamilisha chuo cha wameomba serikali ikamilishe Ujenzi wa chuo cha mafunzo ya elimu ya ufundi ambacho kiko pale Makata. Hiyo pia wameomba ili waweze kuwasaidia kwenye shughuli hizo. Mkakati mwingine ni kuendelea kuimarisha kamati za kupinga ukatili wa kijinsia kwa ngazi ya kata na vijiji. Tuna kamati zile za MTAKUWA ambazo ziko kwenye kamati zetu za kata na vijiji. Kwa hiyo vijana wameomba tuziimarishe zile kamati ili ule unyanyasaji wa kijinsia tuliozungumza uweze kupungua. Lakini pia wameweka mkakati mwingine ni kuimarisha utendaji kazi wa vijana, jukwaa la vijana. Hili jambo limeenda kwa mwenyekiti na katibu wa jukwaa la vijana, sio wameteuliwa tu wakabaki wamekaa. Wanatakiwa waimarishe utendaji kazi wao, waweke vikao vya mara kwa mara kukutana na vijana, waweze kujadili changamoto na pia ile mikakati ambayo wamejiwekea kama imefikia mahali pazuri katika utekelezaji. Pendekezo la vijana katika uzinduzi wa leo hii wa jukwaa la vijana. Jukwaa la vijana leo wametoa pendekezo lifuatalo. Wamesema mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri itolewe kwa mjasiriamali mmoja mmoja badala ya kutegemea vikundi pekee kama ilivyo sasa, ili kuimarisha uchumi na kuongeza ajira zenye staha kwa vijana. Kwa hiyo vijana wanasema kila mmoja na wazo lake. Kwa hiyo wanaomba kila mmoja ile mikopo itolewe kwa mtu mmoja mmoja badala ya vikundi. Wanasema kwenye kikundi unaweza kukuta watu wawili ni wako na moyo wa kufanya kazi, lakini watatu wakaweta wakaja kuwasumbua kwenye utekelezaji wa ule mradi husika. Ndugu mgeni rasmi, uzinduzi wa vijana, jukwaa hili la vijana umekuwa hatua muhimu na yenye mafanikio katika kuwapa vijana nafasi ya kujadili changamoto, kubadilishana mawazo, kupata elimu na kutambua fursa za maendeleo. Jukwaa hili litakuwa ni sehemu ya kutangaza biashara na kutafuta masoko ya bidhaa zao. Aidha, jukwaa hili litakuwa kiunganishi kati ya serikali na vijana katika kuyafikia maendeleo endelevu. Asante sana mgeni rasmi. Hiyo ilikuwa ni taarifa fupi ambayo iliandaliwa tulikuwa kutokana na changamoto ambazo tulijadiliana kwenye vikao vyetu vya mwanzo. Baada ya taarifa hii fupi, naomba nikukaribishe uje kuzungumza na vijana ili uweze kutupa kile ambacho natakiwa tukifanye kwenye wilaya yetu. Karibu mheshimiwa.